السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، Shukrani zote ni zake yeye Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Ni wajibu kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kila alilotutendea na neema alizotupatia za dhahiri na zilizofichika, hasa kwa neema kubwa ya Uislamu. Tusemeni alhamdulillah, tumshukuruni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kadhalika tuzidisheni kumsalia Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, hasa katika siku hii ya leo ya Ijumaa ambayo Mtume alihimiza watu wamswalie kwa wingi, lakini pia ukizidisha mbali inakuwa ni Ijumaa ndiyo ya kwanza katika mwezi wa mazazi ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, mwezi wa Rabiul Awwal, basi tuzidisheni kumswalia Bwana Mtume. Kadhalika tuhusiane takwa, tuhusiane kumcha Allah, kwani kufaulu kuna kufaulu duniani na akhira, na kuna kufaulu duniani peke yake. Na watakaofaulu duniani na akhira ni wale wamchao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu Waislamu, baada ya kuoa hakuna kitu ambacho kitamfurahisha mume na mkewe kama kupata watoto, na italeta huzuni kubwa kwa hawa wanandoa wawili endapo miaka yasonga kuanzia kuoana kwao, lakini hawajajaaliwa nini? Mtoto. Inawapatia huzuni sana. Kwa hiyo watoto ndiyo matunda anayotaka kuyapata kila mwanandoa. Watoto ndiyo faida anayotaka kuipata kila anayeoa na anayeolewa. Na kwa kuwa matunda haya ni mazuri na faida hii ni nzuri, ndio wale ambao hawajajaaliwa bado huwa hawalali tu, bali huwa wakienda kama ni kumuona daktari wapate tiba awapime, ili kusudi na wao matunda haya wasiyakose kabisa. Na katika Qur'an Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametupigia mfano wa baadhi ya mitume ambao kupata kwao watoto kulichelewa. Wake wako nao, lakini kupata watoto walichelewa. Uone namna wale mitume walivyokuwa wakikithirisha dua kwa Mwenyezi Mungu, akiwemo katika hao Nabii Zakaria alayhi salam akamuomba Mwenyezi Mungu dua alizomuomba mpaka mwisho Mwenyezi Mungu akampatia Yahya. Akiwemo katika hao mitume Nabii Ibrahim alayhi salam, ambaye na yeye aliketi muda aliyoketi, mwisho Mwenyezi Mungu akampatia Ismail na Ishaq. Hawa mitume ndio mfano mzuri kwetu wa kutambua ya kuwa mtu mwenye familia ikiwa bado hajafunguka, basi huwa na huzuni na humuomba Mwenyezi Mungu kwa wingi, akatumia hichi na kile ili mradi tu ajione na yeye amepata haya matunda. Na ndio tukaambiwa alwaladu inna likulli shajaratin thamara. Tumeambiwa namna hiyo, inna likulli shajaratin thamara, kila mti una matunda, kila mti. Wa thamaratul qalbi alwalad, tunda la moyo ni mtoto. Kwa hiyo Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ametusomea katika Qur'ani aya hizi, na tukajua hawa manabii wa Mwenyezi Mungu yaliyotokea kwao, kwamba wao pia ni binadamu, ilitokea kule kuchelewa, ili na sisi tujue kwamba ikiwa mitume imewatokea, basi na mimi na wewe pia yaweza ikatutokea. Lakini sasa unapojaaliwa huyo mtoto uliyemuomba, uliyeoa kwa sababu hiyo, uliyeenda mbio, unapojaaliwa huyo mtoto, huwa bado maneno hayajaisha. Huwa mambo mawili sasa. Imma mtoto huyo uliopewa akusababishie uipate pepo, ama mtoto huyo uliopewa akusababishie upate nini? Moto. Kule kupata mtoto sio fahari kwa hicho kitendo peke yake, bali ni bora wakati mwingine uwe hukupata kabisa kuliko wewe ni huyo ambaye yakupeleka motoni. Ni bora wakati mwingine iwe ulikosa kuliko wewe ni huyo ambaye yakutumbukiza katika adhabu, kuliko mpate kama huyo. Wewe si bora ungepata. Watu wazaa watoto, wewe wazaa mambo mengine ya maajabu maajabu. Sasa unapojaliwa kuna jukumu kubwa linafuatia ambalo ni jukumu la ulezi. Katika jukumu hili la ulezi, sheria yetu imetaka kila baba na mama wasimame kidete kuwalea watoto wao waliowazaa. Mkishajaaliwa, simameni, leeni, saidianeni. Na katika hawa wazazi wawili, sheria haikuchagua wala kubagua, ikamwambia mume ama baba, wewe ndiyo jukumu lako zaidi katika ulezi, au ikamwambia mama, wewe jukumu lako zaidi katika ulezi. Sheria imewaambia wote wawili, jukumu ni lenu nyote wawili katika nini? Katika ulezi. Lakini pamoja na kuwa jukumu ni lenu nyote wawili, mama akapewa kipaumbele zaidi na akapewa jukumu zaidi kumliko baba, kwa sababu mama ndiye aliyebeba ujauzito miezi 9, mama ndiye aliyemnyonyesha yule mtoto. Wanasema wale watafiti wa hali ya juu, katika kitabu kimoja nimekisoma, anasema ili mama aweze kumtupa mtoto wake aliyemzaa, amtupe kabisa jaani, amtupe mwituni, ni asimnyonyeshe, asimnyonyeshe hata mara moja. Lakini akishampa ziwa lake akamnyonyesha angalau mara moja tu, kule kumnyonyesha hutia mapenzi baina ya yule mama na yule mtoto wake, ikawa yule mama yuko tayari kwa lolote aumie yeye, lakini mwanaye asipate maumivu ya aina yoyote. Sherehe imempa uzito mama kwa sababu mama ndiye aliyepitia mambo kama haya, na hata baada ya kuzaa Bado amemnyonyesha mtoto miaka miwili. Bado baada ya kumnyonyesha miaka miwili, mtoto bado amekuwa yuko na mama, yuasoma tabia zake, yuamuiga mama. Kwa kuwa hichi kipindi mama ndio yuko sana, ndio sheria ikampendekeza sasa huyu mama huyu awe mama wa aina gani. Sheria imemweka mama mbele mpaka kwenye ugomvi, mpaka mkiachana, mama mbele. Katika hadithi ya Imamu Ahmad kutoka kwa Abdullahi ibn Amr ibn al-As, Mtume sallallahu alayhi wasallam aliwahi kuhukumu anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qada, Mtume aliwahi kuhukumu anna al-mar'ata ahaqqu biwaladiha ma lam tatazawwaj, mwanamke ndiye mwenye haki zaidi ya kukaa na mtoto maadam hajaolewa na mume mwingine. Maadamu mume mwingine hajakuja kumuoa, basi mwanamke ndiye mwenye haki ya kuketi na mtoto. Akitokea mume mwingine akamuoa yule mke, sasa hapo sheria ni za yule mume mwingine, akimwambia waregeshe itambidi amtii, sababu sasa ameolewa. Lakini kabla ya hapo hajaolewa, Mtume asema yeye ndiye mwenye haki ya kuketi na watoto. Yule baba mwenye hawa watoto hawezi kuja kumpokonya kwa kuwa tu tumeachana, la, labda aolewe au mtoto afikie umri wa miaka 7, sasa mimi nataka kwenda kuketi na baba. Hapo sasa mtoto huwa ana khiari, kwa sababu miaka 7 ni mtoto mumayyiz, yuwajua zuri, yuwajua baya, na tayari yale malezi muhimu kwa mama ashapata. Sheria imempa kipaumbele mama kwa sababu moyo wake ni laini, kwa sababu yeye ndiye mwenye huruma zaidi, yeye ndiye anayetumia muda mwingi zaidi na ule mtoto hata kumliko nani? Kumliko baba. Ikasema katika malezi mama ndiye mwenye kupewa kipaumbele na ndiye mwenye majukumu makubwa zaidi. Na ndio ukaambiwa sasa, unapotaka kuoa usizurure ukaenda pale akapita ukashtuka tayari nitamuoa, ukapita huku akafanya sijui kitu gani tayari nitamuoa. Tulia kwanza, makinika, haya mambo hayataki kukurupuka. Mtume sallallahu alayhi wasallam ili atuongoze akatutajia mambo manne makubwa. Mtume akatuambia tunkahul mar'atu li arba, ukitaka kuoa mwanamke sababu za kumuoa ni nne tu. Yoyote katika hizo ukiiona waweza muoa nayo. Mtume akasema limaliha, waweza kumuoa kwa sababu ana pesa. Watu wakikuuliza mbona umemuoa yule, waambie nimemuolea zile pesa zake. Kwa hiyo katika wale wenye kufuata wanawake wenye pesa, waambie mimi katika hao ana pesa, ndio maana nikafanya nini, kamuoa. Tumesema mwanamke uolewa akiwa na mali, hakuna shida. Ikiwa la mali mwenyewe hilo huwa halikubabaishi. Mtume akataja la pili, lijamaliha, muoe kwa uzuri. Wakikuuliza wenye kukuuliza mbona umemuoa yule, waambie kwa sababu nkichuna, kwa sababu ni mwanamke mrembo. Oh, urembo utaisha? Ambie naam, mpaka utakapoisha, lakini kwa sasa bado hujafanya nini? Huo urembo ndio ulionifanya mimi muoe. Mwanamke uolewa kwa uzuri. Mtume akataja la tatu, lihasabiha. Hasab ni cheo, au kwa wengine nasaba. Umemuoa kwa sababu ana cheo, ako position fulani mzuri ambayo watu waikodolea mato. Wewe mbona umemuoa? Kwa sababu ya kile cheo chake. Mtume akataja la mwisho kubwa, akasema lidiniha, na mwanamke huolewa kwa sababu ya nini hiyo? Dini yake. Muoe kwa sababu ana dini. Hapa kwenye dini, hapa ndio penyewe, hapa kwenye dini ndio pakubwa. Mtume akapasisitiza hapa tu, hakusisitiza kwenye mali wala uzuri wala kwenye cheo, amesisitiza katika nini?
Dini. Mtume akasema fadhfar bidhati dini, na wewe nenda ukamtafute mwenye nini? Mwenye dini. Taribati yadaka. Usipofanya hivyo, ukienda ukazoa, ukaenda sijui ukaingia wapi, mtandao gani, ukaokota, usipotafuta mwenye dini, tumesema taribati yadaka, mikono yako itafukarika, utapata tabu wewe. Watu wameketi kuangalia wakikucheka namna wanavyopata tabu, wateseka. Watu wa kuangalia tu, chuma kiangalieni kinavyoteseka kile, aliyataka mwenyewe yale. Sasa basi tumwangalieni. Watu wa kuangalia tu kwa kando, kwa sababu wewe mwenyewe uliona huyu wa dini anketi kishamba shamba, huyu wa dini ameketi huko nyuma, huyu wa dini hana jualo, lakini wana nikienda pale, wana nikimchukua yule, wana nikienda hivi, oh, mimi nimewahi. Kumbe Mtume asema huyu muonaye huyu hana jualo, huyu ndiyo salama kwako, huyu ndiyo anayekufaa wewe, muwapate hao watoto mtakaowalelea vizuri ni huyu. Mtume ametupa mwongozo kama huu. Mwongozo huu ndio uliotufanya sisi tukapenda kuja na haya maudhui yetu ya leo, ambayo ni kuzungumzia mifano ya wanawake. Tutawazungumza wanawake watatu waliolelea watoto wenye kupigiwa mifano. Yani mwanamke namna alivyomlelea mwanawe, namna alivyomkuza, namna alivyomuongoza, namna alivyomuelekeza, ni wanawake wa kupigiwa mfano hawa, kwa sababu si rahisi kupata mifano kama yao. Na hawa wanawake wote ukiwatizama utaona ni wanawake ambao walifaulu na wao walikuwa hawana msaidizi mwenye kuwasaidia. Katika wanawake hawa ambao ndio tunaowazungumza leo, wanawake waliolea watoto ama waliokuza watoto wenye kupigiwa mifano, wa kwanza katika wao twamtaka tumtaje Safiya bintu Abdul Muttalib. Safiyatu bintu Abdul Muttalib, Safiya huyu bintu Abdul Muttalib ni shangazi lake Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, shangazi yake tu, kwa sababu yeye Safia na baba yake Mtume baba mmoja. Mtume wetu babake ni Abdullahi ibn Abdul Muttalib, na huyo ni Safia bintu Abdul Muttalib, alikuwa shangazi yake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Safia huyu kama ilivyotajwa katika Siyaru A'lami Nubala ya al-Imam Adh-Dhahabi, ametaja ya kwamba alikuwa akimlelea mwanawe aliyekuwa akiitwa Az-Zubair ibn al-Awwam. Az-Zubair ibn al-Awwam, ambaye huyu Zubair ni katika jumla ya masahaba wakubwa wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alikuwa akimlelea mwanawe Zubair kwa namna ya kipekee, kwa namna ambayo ni ya kufikiria kesho badala ya leo, kwa namna ambayo ni ya kumtaka mwanae kesho awe mtu, hata kama leo nitaonekana na mbania. Alikuwa akimlea mtoto wake kwa namna hiyo. Alimlea kwa kumwekea mikazo na kumwongoza na kumhimiza na kumjenga mpaka yule mtoto ule moyo ukawa mwingia kwamba mimi nitakuwa hivi ambavyo mamangu yanilelea niwe. Na wakati mwingine alikuwa akimpiga, kanat tadribuhu darban shadida, alikuwa akimpiga pigo kali lisilo na huruma, akimpiga kisawasawa. Majirani nje wakizungumza, na twajua sote kwamba kuna majirani Wao wana huruma zaidi na mtoto wako kukuliko wewe mwenyewe, haswa unapomfundisha adabu. Oho, wewe humpendi wewe, wao ndo wampendao. Yaani yule mtoto wako ni akosee, afanye mambo makubwa makubwa, lakini wewe usimguse kwa sababu ukimgusa humpendi. Sasa ukianza kumgusa ghafla mbishi wa mlango, mtoto amuua, mtoto sijui ammaliza, ili umwache. Maanake yule mtoto awaone wao wampenda zaidi kuliko wewe mzazi. Kuna wazazi wako namna hiyo, wao watoto wao wameharibika na wako wao pia watakafanya nini? Aharibike. Usimguse, sijui mtoto ukimchapa sana atakuchukia, mtoto sijui ukimfanya nini atakimbia. Maneno tele ambayo hayana ukweli wowote, wamekimbiwa wao kwa sababu waliwatendekeza. Huyu mama alikuwa akimpiga mtoto wake, majirani wakisema, akimwambia kataltihi, wamuua, ili wamuua mtoto wako wewe, ahlaktihi, wammaliza, wamwangamiza. Yule mama akiyasikia maneno haya, na kwa kuwa yeye yuwajua mimi nini nafanya, alikuwa akiwaambia mimi huyu nampiga kwa sababu kesho namtaka aje awe kiongozi mkubwa mwenye kuja kuongoza majeshi. Kesho watu ikiwa wazungumza fulani mkiongozi wa jeshi fulani, basi iwe ni huyu wangu ndio anayeongoza hayo majeshi. Az-Zubair ibn al-Awwam huyu alielelewa na Safia, malezi hayo, malezi ambayo ni ya kubanwa, malezi ambayo ni ya kukuzwa kiume. Namna alivyomlelea huyu mtoto huyu Az-Zubair ni katika watu ambao walikuwa mbele mbele kumtetea Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ushujaa ameutoa kwa mama, ushujaa ameutoa katika malezi aliyopata kwa mamake. Mbele mbele Az-Zubair ni katika waliohudhuria vita vya Badri, vita ambavyo vilikuwa na masahaba wachache. Katika hao wachache Az-Zubair ibn al-Awwam ni miongoni mwao. Ni katika waliohudhuria Yarmouk na vinginevyo katika vita vikubwa vilivyoko katika historia ya dini yetu ya Kiislamu. Zubair yuko ndani. Angelikuwa amelelewa malezi ya kaa ndani, malezi ya utaumia, malezi ya sijui usifanye nini, ingelikuwa huyo ndio katika labda wale akiambiwa haya tutokeni sasa. Oh, mimi. Haya jamanini, sasa kumesimama ni kupambana. Oh, wajua, ingelikuwa katika wale ambao hawawezi kusonga mbele. Lakini mama amemtoa mwanamume wa kisawasawa aliyekuja kumtetea Mtume sallallahu alaihi wasallam mpaka hii dini leo tunayo sisi ni hao hao kina Zubair ibn al-Awwam. Az-Zubair ibn al-Awwam huyu hakutosheka hapo. Wakati na yeye alipokuwa sasa atakawe na nyumba, ataka aoe, hakuenda tu kuangalia mwanamke gani hapa Makka, mwanamke gani hapa Madina ambaye mimi nitakuwa nikaoe, yule pale amenivutia. La, aliangalia nyumba ya kisawasawa. Ukitaka kuoa angalia nyumba ambayo ni nyumba. Alikwenda akaubisha mlango wa Sayyiduna Abu Bakr as-Siddiq. Hiyo nyumba tuiona namna gani? Alikwenda akaubisha mlango huo, amtaka binti ya Sayyiduna Abi Bakr as-Siddiq, Asma bintu Abi Bakr. Yeye amelelewa na Safia bintu Abdul Muttalib, shangazi lake Mtume, na watoto wake atakawalelewe na Asma binti ya Sayyidina Abi Bakr radhiyallahu anhu. Hapo usiulize watoto watakaokuja, usiulize watakuwa wazuri namna gani na watakuwa wema namna gani, ingawaja mtoto pia hata akapata wazazi wazuri, wakati mwingine anaweza haribika hivyo tu. Wazazi wakawa wazuri na yeye akawapasua kichwa hivyo hivyo. Nabii Allah Nuh alayhi salam ni mtume wa Mungu na mtoto wake mmoja katika walioangamizwa. Qurani imetueleza, akamwambia mtoto wake, ya bunayya, shuka katika hilo jabali, njoo ingie katika jahazi tuondoke. Mtoto anamwambia la, saawi ila jabalin ya'simuni min alma, baba wewe nenda, mimi nitabaki hapa juu ya jabali, maji hayanifikii. Mwanangu, hakuna leo ati ufi. Leo walioko hai ni wale wako ndani ya jahazi. Ukiwa nje umekufa, umeangamia, wewe ni katika waovu. Njoo twende. Mtoto hataki na ama kuingia jahazi, akawa katika walioangamizwa, na baba yake ni nabii. Utasema Nabii Allah Nuh hakumpa malezi mazuri? La, amempa pia, lakini wazazi kuwa wazuri ni 90% na ya mtoto kuwa mzuri, ingawaja pia bado aweza asiwe mzuri. Alipoibisha nyumba Saidina Bakar, akampata Asma binti Abi Bakar, akamuoa kwamba ndiye mkewe. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawajaalia wakawapata kina Abdullah ibn Zubair, akawajaalia wakawapata kina Urwa ibn Zubair, ambao Abdullah ibn Zubair ndiyo mtoto wa kwanza kuzaliwa baada al-hijra. Abdullah ibn Zubair ndiyo yule aliyokuwa akifanya ibada mpaka akija kutuliwa na njiwa katika kichwa chake pale haram pale Makka, akifanya ibada mpaka njiwa akidhania hunu ni mti si mtu. Njiwa akaenda akitua kwenye kitwa akidhania ni mti, kwa namna alivyosimama sana na akatulia sana, mpaka yule njiwa amefikiria ni mti, amekwenda kutoa kwenye kichwa chake. Alikuwa abid sana Abdullah ibn Zubair. Wamekuzwa na mama mzuri ambaye ni mtoto wa Saidina Bakar radhiallahu anhu, Asma. Usiulize Asma ni yapi aliyoyafanya katika hijra ya Mtume na Saidina Bakar. Mtume alipokuwa kwenda Madina, Asma wakati huo ana mimba, alikuwa akiyafanya makubwa ambayo hawezi kuyafanya wanawake, kuisaidia safari ya Mtume ya kugura kutoka Makka kwenda Madina, akipanda majabali, akitembea masafa marefu, na ila hali ana mimba amebeba, lakini ni kwa sababu ni wanawake waliojengwa kiimani. Na ndiyo maana siku ilipokuwa Makka imeshikiliwa na Hajjaj ibn Yusuf al-Thaqafi, na yuamtaka Abdullah ibn Zubair amuue. Huyu Abdullah mtoto wa Asma, ambao Asma ni mke wa Zubair ibn al-Awwam. Az-Zubair amelelewa na Safia shangazi yake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Siku Hajjaji ameizunguka Makka, yuataka Abdullah atolewe amalize. Abdullah alimwendea mamake Asma, akamwambia, mama, mimi Hajjaji anitaka nitoke na najua nikitoka atanimaliza. Mama ikamwambia, tatizo liko wapi? Ikiwa uko katika haki na miaka yote walingania haki mwanangu, basi mwanamume haogopi kuondoka duniani, sababu umezaliwa siku moja na utakufa siku moja. Ikiwa uko kwenye haki nenda. Yule akamwambia, mama, mimi si kwamba naogopa kuenda, lakini huyu bwana akiniua atanikata kichwa akitundike, atanidhalilisha. Mama akamuuliza mtoto wake, sasa shida iko wapi? Angalia haki na mama, shida iko wapi? Akamwambia, ulisikia lini wewe mbuzi akishachinjwa halafu kule kutunwa huwa nkumdharau? Ulisikia lini? Wewe ushamchinja, kumtuna shida gani sasa? Ili kumdhalilisha ni umtune kabla hujafanya nini? Hujamchinja. Wewe kubwa ushalifanya ambalo kumchinja, kumtuna ina shida gani? Tune tu, mtoe matumbo. Na wewe kubwa nkukuua, akishakuua shida gani? Ako katekitwa fanye nini? Kukufanyia hayo madhila haja kuua ndio mbaya. Akamwambia nenda. Hawa ndio kina mama ambao ni wakupigiwa mifano kwa namna walivyolelea watoto wao, na wakawa ni watoto ambao kila anayewaona atamani mtoto huyu awe ni mtoto wangu mimi, kwa namna alivyo mtoto mzuri na alivyo mtoto mwema. Tumesema tutakachowataja kina mama watatu, na wakati tayari ushaanza, Kutuambia la, itakubidi utaje mmoja wa mwisho ili waumini wapate kuenda katika shughuli zao baada ya swala. Tumalizie wa pili, hatutaweza kumtaja na watatu, lakini tumalizie wa pili ambaye ni mamake Sayyiduna Sufyanu Thauri. Mama yake Sayyiduna Sufyanu Thauri. Sufyanu Thauri alilelewa na mamake katika mafundisho na makuzo ya kupenda ilmu. Mama alikuwa akimhimiza mwanae kusoma ilmu na akimwambia kabisa, hata kama sina kibarua lakini mwanangu nenda kasome. Hata kama sina kazi mwanangu nenda kasome. Niache mimi hapa nyumbani huku kushona shona kwangu huku vitambara vitambara, nitakuwa ninachopata na kitumia katika wewe kufanya nini? Kusoma. Lakini mwanangu nenda ukasome. Mama akimhimiza mtoto wake, kisha akimwambia, na haya maneno ni maneno makubwa sana aliokuwa akimwambia mtoto wake, akimwambia fa idha katabta 10 ahadith, mwanangu ukiandika hadithi 10 za Mtume sallallahu alaihi wasallam, umeandika hadithi 10, fanzur, hebu tizama, hal tajidu fi nafsika ziyada, je, nafsi yako imezidisha ucha Mungu? Umesoma hadithi 10 za Mtume wazijua, nafsi yako waiona ikoje? Ucha Mungu umezidi kwa zile hadithi 10 ulizojua, ama uko vile vile? Anamwambia ukiona ucha Mungu umezidi, mwanangu endelea kusoma. Ukiona ucha Mungu huna, waongeza elimu tu. Fala tataanna, usijisumbue, chana na kusoma huko, sababu Mtume ametuambia man izdada ilman walam yazdad hudan lam yazdad min Allahi illa bu'da. Yoyote ambaye anazidisha ilmu hazidishi takwa. Wewe soma tu, sasa nishachukua shahada hini na kimbilia hini, nishaipata nafukuzia hini, shaipata na itaka hini. Ucha Mungu hamna. Ilmu ndio ongeza, ucha Mungu huongezi. Mtume asema lam yazdad min Allahi illa bu'da. Mtu sampuli kama hiyo kwa Mungu yazidisha kujiweka mbali tu. Kila ukisoma sana ndio wajiweka mbali na Mungu sana. Kila ukiongeza elimu wajiweka mbali na Mungu zaidi, kwa sababu waongeza elimu huongezi ucha Mungu. Na kinachotakaniwa ni uongeze elimu na uongeze nini pia cha Mungu. Innama yakhsha Allaha min ibadihi alulama. Mtume atuambia wamchao Mungu ni wanazuoni. Wanazuoni ndio wamchao Mungu. Sasa wewe utakuwaje mwanachuoni humchi Mungu? Acha hiyo ilmu. Yule bwana mmoja alimjilia Abu Darda. Abu Darda katika masahaba za Mtume, ikawa amuuliza maswali, Abu Darda yamjibu, vipi kuhusu kitu fulani? Yule amwambia, oh, sasa nishajua. Na hichi, yule amwambia, oh, mashallah. Na hichi, yule yamjibu. Akamjibu maswali kadhaa, bwana bado yuauliza. Yule Abu Darda akaona ngoja mmuulize mimi huyu. Akamwambia yule bwana, akamwambia kullu ma tasalu anhu ta'malu bihi, haya unaoniuliza yote wayatendea kazi, ama wauliza tu kwamba sasa najua, lakini wayatendei kazi? Yote unauliza watendea kazi? Yule bwana akajibu, la, siyatendei kazi, nauliza tu niongeze ilmu. Yule Abu Darda akamwambia, fama tasna'u biziyadati hujjati llahi alaika, ina haja gani basi ujizidishie hoja ya Mwenyezi Mungu kukuadhibia nayo? Ina haja gani? Wajizidishia maswali tu ya kwenda kuulizwa, kwa sababu kila ukisoma wewe wapanda daraja. Ndivyo tulivyokuwa tukiambiwa na mashekhe zetu, kila ukisoma wapanda daraja. Ulipokuwa faslul awwal alibtidai ulikuwa uko hapa, ukianguka hauna mshindo, ni hapa tu.
Ulipokuwa faslul khamis alibtidai umepanda hapa, ukianguka si kama ulivyokuwa faslul thani. Ukiwa wachukua shahada ya thanawi umefika hapa, ukianguka unamshindo wewe sasa, wapanda juu wewe. Ukichukua diploma, ukichukua magister, ukichukua baccalaureate, kila ukipanda juu wewe ujue utakapoanguka wako wewe ni mshindo, si kuanguka kwa kawaida, kwa sababu ulikuwa umefika wapi? Umefika juu. Ndio mwenye Matnu Zubad ametuambia, wa alimun biilmihi lam ya'malan mu'adhabun min qabli ubadil wathan. Amesoma mtu mwanachuoni, lakini hakuwa akitumia ilmu yake, anayo tu yeye, amesoma na mashahada, lakini ukimuona kama ana elimu yoyote ni yuko tu. Anatuambia muadhabun min qabli ubadil wathan, ataadhibiwa yeye mapema hata kabla waliokuwa wakiabudu masanamu. Wewe mbona ulikuwa na ilmu wewe, halafu ulikuwa huifanyi kazi? Wewe mbona ulikuwa umesoma, tumekupandisha daraja. Kilicho walichopewa mitume ni ilmu. Mitume hawakupewa mali, mitume hawakupewa mabiashara, mitume wamepewa ilmu. Ukipewa ilmu umepewa kitu, amepewa manabii, alafu wewe wadharau. Wewe umenyanyuliwa daraja wewe, usipotumia uko katika hatari sana. Mama amhimiza mwanaye asome na amwambia mwanangu, ukiandika hadithi 10 jiangalie, takwa imeongezeka, naam, endelea kusoma. Takwa imepungua, usijisumbue. Alisoma huyu bwana mpaka akafikia mahali ikawa yeye ni alimu zamani. Zama hizo nani wa kumfikia? Kila mtu akimuona, mtoto yule natamani angekuwa jina wangu yule, mimi tamani ingekuwa yoitwa fulani, babake ni mimi, kwa namna alivyopanda daraja na alivyofika juu. Ndugu zangu Waislamu, lengo letu kubwa la kutaja hii mifano ya hawa kina mama waliolelea watoto wenye kupigiwa mifano, lengo letu kubwa ni kukumbushana, kutanabahishana na kuelezana ya kwamba haya malezi ya watoto wetu ili yafaulu, kwanza ni lazima yaanzie wapi? Kule nyumbani kwa mama. Ndivyo wanavyotuambia, charity begins at home, sio? Kule nyumbani mambo ndio yanaanza. Pale nyumbani pakiwa hapakuenda, hamna kitu, utakwenda mbio, hakuna ambacho kitakuwa. Kwa ajili hiyo, hawa watoto ambao waharibika mitaani, na kwa bahati mbaya kumeanza visa viwili vitatu vinne vitano katika mtaa wetu huu vya vijana ambao wanajaribu kuondosha utulivu, amani na usalama. Mapema mapema wakiona sijui mtu yupita, wamemchukulia haki zake. Upaka wewe uwe sasa, ukitoka kazini waogopa kupita kwenda kwako, ukitoka shughuli zako waogopa kupita njia hiyo. Mtu yuachukua kitu yuapotea tu njia za hapa hapa, mtaa ambao kwamba una amani, mtaa ambao ni mzuri, miaka nenda miaka rudi, hauna sifa mbaya, lakini kuna vijana wawili watatu watakaowaharibie sifa yake. Hawa vijana twawakumbusha mama zao kwamba wao ndio wa kwanza katika malezi, wao ndio wa kwanza. Kisha pili twawaambia na wao wamche Mwenyezi Mungu, kuna nakufa na haki ya mtu haizami, kuna nakufa, kuna na hisabu. Uliyemdhulumu hapa utamlipa kesho, hajaisha. Uliyemkata hapa kwa sababu ulikuwa na silaha hujamaliza, utakwenda kumlipa kesho. Kwa hiyo kila mmoja aangalie nini yuwafanya na aifikirie hiyo siku kabla haijakuja kumjutisha, kisha ikawa yatafuta aliye na nani na hakuna wakulia naye. Ndugu zangu Waislamu, haya tuliyosema ikiwa ni mazuri ni taufiki ya Allah, ikiwa tumekosa ni sisi wenyewe na upungufu wetu, mtuombe dua. Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsanahu. Wassalamu alaykum wal afwa minkum.